Kushikamana na ibada na sala kwa ujumla. Allah anasema katika suratu Dhariyat, aya za mwisho, aya maarufu sana, wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na watu ila waniabudu mimi Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun, sihitaji kutoka kwao riziki wala sihitaji kutoka kwao wanilishe. Inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwatil matin. Mtoaji wa riziki ni Allah subhanahu wa ta'ala. Angalieni riziki, yani dhikru rizq jaa ba'da dhikri alibada, wama khalaqtu aljinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizq. Na ukienda katika suratu, atatutazamia hapa hafidhi wetu hapa, kati ya Maryam au Taha, wa'mur ahlaka bis-salati, Taha, Taha. Angalia, baada ya swala anataja riziki, anamwambia Mtume wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal 'aqibatu littaqwa. Katika Dhariyat anasema sikuwaumba majini na wana wa Adam ila waniabudie mimi, kisha sihitaji kutoka kwao riziki wala sihitaji kutoka kwao wanilishe. Hakika ya Allah ndiye mwingi wa kutoa riziki. Alafu hapa anasema wa'mur ahlaka bis-salah, waamrishe watu wako kusimamisha sala, wastabir alaiha, na wewe uendelee nayo. Kisha la nas'aluka rizqa, hatuhitaji kutoka kwenu riziki. Kwa nini? Ulama wanasema ukitekeleza ibada yake na yeye atatekeleza ahadi yake. Sasa shekhe, kuswali huswali, ibada umejisemewa zaramu, tia maji tia maji, alafu unataka riziki? Hapana, tekeleza ya kwake Allah, naye atatekeleza ya kwako. Kwa hivyo ndugu zangu, muhadhara wetu japo umechukua muda mrefu, lakini lengo langu ni kwamba nijikumbushe mwenyewe pamoja na nyinyi na umma mzima wa Kiislamu kwa ujumla ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwa mambo ambayo ametudhamini akatuahidi ni arzaq, riziki zetu, na ameahidi kwamba kila mwenye kuishi katika mgongo wa ardhi riziki yake iko juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ni bingwa wa mabingwa aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo. Ama katika kufungukiwa na kukunjuliwa na kupata kipato kikubwa, ziko sababu za kupelekea riziki yako ikunjuke zaidi. Basi hizi funguo 10 tulizozitaja ni miongoni mwa sababu hizo, na funguo ziko nyingi zaidi ya hizi ambazo mimi nimezitaja. Mimi nimezikusanya hizo kwa ajili ya kuokoa zaidi muda. Nimalizie kwa shairi pale aliposema mshairi, la ta'jalanna la ta'jalanna falaysa arrizqu bil'ajali arrizqu fi al-lawhi maktubun ma'a al-ajali falau sabarna lakana arrizqu yatlubuna lakinahu khuliqa al-insanu min ajali. Usiwe na pupa, usiwe na papara, hakika ya riziki haiji kwa pupa wala kwa papara. Lau tungelifanya subira, tunatumia asbab za kutafuta riziki na huku tunafanya subira kwamba Sio upate kama unavyotaka wewe, basi riziki ingetutafuta yenyewe. Lau tungelifanya subira, basi riziki ingetutafuta yenyewe. Lakini si cha ajabu mwanadamu siku zote ameumbwa akiwa ni mtu wa pupa na papara. Ndugu zangu, sina maana ya kuwa tusifanye kazi, la, nilikupeni mfano wa aya katika suratu Maryam, wahuzzi ilaiki bijidhi nakhla tusaqit alayki rutaban janiya. Sisi tuonyeshe sababu, wallahu huwa musabbibu alasbab, na Allah ndiye mwenye kusababisha sababu. Lakini katika kuhangaika usiwe na presha sana, usitahammal sana, hauwezi kufa kwa njaa. Aliyekuumba akakulisha katika tumbo la mama yako mzazi miezi 9. Ulikuwa unakunywa uji gani Sheikh? Wa aina gani? Uji wa porji au wa nini mwingine ule? Wa sembe sijui wa nini? Tumboni? Wa ulezi. Subhanallah. Umejikunja hivi Sheikh. Hata picha inaonyesha umejikunja hivi. Ukishatoka ukikunjwa vile vile unakufa hapo hapo. Uongo kweli jamani? Si alitoka, si alikuwa akijipinda pinda, basi tumpinde vile vile akishatoka. Ukishatoka akishakukunja hivyo ashakumaliza. Tumboni ulikuwa unakula, haja ulikuwa unaendaje? Subhanallah, akianza kutoka tu Sheikh Muhammad, tusipopata haja tulipozaliwa, daktari akuruhusu kwenda nyumbani. Uongo kweli? Kwamba mtoto haendi, kwa nini? Hajapata haja kubwa huyu. Subhanallah. Ya akhi, miezi 9 alikuwa hapati miezi 9. Vipi ilikuwa inaenda wapi kile chakula? Usimwingilie asrar min asrarillah jalla jalaluhu wa amma nawaluhu. Kwa hivyo usiwe na papara. Sheikh Rashid anasema la tatapapar, usiwe na papara. Sisi binadamu tunayo haya mambo, vitu vikipanda bei kidogo, muona bwana, mkate umepanda, maji yamepanda, mafuta yamepanda, nini yamepanda. Shekhe, zipande zitakapopanda na zishuke zitakaposhuka, wewe unayo Rabb Arraziq
Jalla jalaluhu,
jalla jalaluhu wa amma nawaluhu. Kuna msemo mmoja wa Kihadhari wa Kiyemen unasema, ilhasid yahsud warraziq yarzuq.
la ilaha illa Allah,
Sababu hasidi yeye anahusudu tu, kila siku anatupiga husda zake, lakini arraziq yarzuq, hapangiwi yeye, anatoa tu. Ilhasid yahsud warraziq yarzuq. Sasa mweke raziq mbele ya macho yako, mbele ya fikra zako, hautolala na njaa biidhnillahi taala. Ndugu zangu, yote niliyoyasema, kama kuna pahala nimepatia ni taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kama kuna sehemu nimetereza na kushaamua kusema zaidi ya risali moja, utatereza tu. Zalla ni kitu cha kawaida. Sheikh Hafidh Allah amhifadhi kama jina lake lilivyo, alikuwa akinikumbusha pale wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalun. Mimi nimesema ni taul jamaa, ili hali kwamba ukweli ni taul mukhataba au taul khitab, te ya kuwasemesha wengi. Na hii haina maana kwamba kwa sifahamu, unatereza, mlimu unatereza tu. Kwa hivyo
Wanasema likulli alimin hafwa.
hafwa walikulli
jawadin kabur.
hakadha. Kwa hiyo niwaambie mashekhe waliokuwa mbele yangu, wa in tajid aiban fasudda alkhalala fajalla man la aiba fihi wa ala. Zile sehemu ambazo nimechapia chapia mtoto atemeke, basi mashekhe wote watietie zile nyama na zile kachumbari, ili mradi kwamba Waislamu waondoke na kitu kamili inshallah. Jazakumullah khair wa subhanaka allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Hadha wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Sheikh Ratib An-Nabulsi katika mihadhara yake, shekhe wetu kipenzi chetu, yule mtu anazungumza kama vile anazungumza na watoto wake daima, nahisi kama ni baba anasahi watoto wake, akiona kama umma mzima ni wanaye.
Anasema siku moja amekuhadithiwa na mtu ambaye najua visa vyake naye ni visa fresh, sio frozen, ameviishi mwenyewe. Anasema Sheikh Ratib An-Nabulsi, Allah muhifadhi, atuhifadhi elimu yake. Anasema kuna mtu amemhadithia kwanza kwamba mtu huyu amekuishi akaona matokeo mawili ya ajabu kabisa. Anasema nimekuishi nikamwona mtu huyo, mtu anamhadithia Sheikh nani? Ratib. Anasema nimeishi nikamwona mtu ambaye alinunua bidhaa, amenunua bidhaa, yeye ni tajir, mfanya biashara. Anasema bidhaa hizo siku ya pili baada ya kuzinunua soko likaporomoka likaanguka. Ina maana alikuwa anataraji kwamba atapata faida kadha, soko likamwangusha. Huyo mtu akapata shock, akafa pale pale, ule mshtuko ule, akafa pale pale. Huyo mtu anasema nikaishi muda, Allah kanipa uhai hadi nikaona tokeo lingine linafanana hili, lakini aksu dhalik, tofauti na hili. Mfanya biashara mkubwa kabisa katika mji wetu alinunua bidhaa kama hivi leo, anunua bidhaa magunia 100 akitaraji kwamba atapata faida labda 300,000 baada ya kuuza magunia mangapi? 100. Anasema siku ya pili soko likaamka, kwa hiyo atapata marudufu 10 baada ya marudufu 3. Anasema kwa furaha akapata shoka akafa. Sikia riziki hiyo inavyowatatiza watu. Bali imetokea tokeo katika nchi yetu hii ya Oman. Kijana mmoja aliuza kiwanja, kama hivi leo ameuza kiwanja. Baada ya wiki moja kiwanja kile kapanda bei, kafika hadi milioni rial Omani, kakiuza kwa malaki laki tu. Siku alipopata habari kwamba kimeuzwa kwa milioni 1, alizimia kwa kupeleka hospitali na madrip. Nini? Asema ilibakia wiki moja tu niwe milionea mimi. Wanasema Waarabu katika misamiati ya Kikhaliji, wanasema mahma tigri jarihi alwuhush ghair rizqika lan tahush, hata ukikimbia kama wanavyokimbia wanyama wakali, zaidi ya riziki yako hautokusanya. Kile alichokuandikia Allah ndicho utachokipata, mkono kwa mkono hadi peponi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Ama ba'd, ayuha al-ikhwa, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yani baada ya muhadhara huu na haya, nafikiri hakuna tena zaidi ya kuongeza, isipokuwa nataka na mimi nitoe mfano mmoja pia kutokana na haya mambo ya riziki. Kama mnavyojua wengi wenu, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika neema zake amenipa neema ya kuwaozesha vijana wengi,
Allah kuhifadhi.
na bifadhlillah nimeozesha wengi na nafikiri wapo.
Wapo hapo.
Kitu kilicho moja alichokitaja Sheikh hapa kinachoongeza riziki ni ndoa, inasababisha moja mtu kupata riziki. Kuna kijana mmoja katika ndoa waozesha alipata tabu sana kupata mke kwa ajili ya mshahara wake, kwa ajili ya, na sisi tunazungumza sasa hivi miaka mingi nyuma hii ilitokea, naweza kufika zaidi miaka 15.
La ilaha illallah. Mashaallah.
Mshahara wake ulikuwa 300, alipata tabu. Kuna mmoja katika wazee wetu ambao tunawajua akasikia, akaambia mimi nitakuozesha mjukuu wake, mjukuu wangu.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Akaniomba mimi nifanze aqdi, kaifanya Masjid Said Hamid bin Humud kama mnavyojua, na zamani ndio ulikuwa maarufu wa kukusanya vijana. Basi ananieleza yule kijana siku ile ilokuwa anafunga aqdi, kapata barua Ya kupata kazi nyingine kutoka 300 mpaka 900.
Takbir. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Hadha wabillah نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا جميعا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى صحابته أجمعين وعلى تابعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. نسألك ربنا لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا ولدا إلا أصلحته، ولا ضالا إلا هديته، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا عدوا إلا أهلكته، ولا رجاء إلا حققته، ولا سائلا إلا أعطيته، ولا دعاء إلا استجبته، ولا كربا إلا نفسته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا أعزبا إلا زوجته، ولا طالب علم إلا وفقته، ولا مجاهدا في سبيلك إلا ثبته ونصرته، ولا ميتا من أموات المسلمين إلا رحمته وغفرته، ولا مسكينا إلا أعنته، ولا عملا صالحا إلا تقبلته ورفعته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها بيسر منك وعافية يا رب العالمين ويا أرحم الراحمين ويا أكرم الأكرمين. اللهم اعتق رقابنا من النار، اللهم اعتق رقابنا من النار، اللهم اعتق رقابنا ورقاب من صلح من آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا وإخواننا وأخواتنا وأعمامنا وعماتنا وأخوالنا وخالاتنا وجميع المؤمنين والمؤمنات ومشايخنا يا ذا الجلال والإكرام من النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم علمنا ما لم نعلم وفهمنا ما لم نفهم واهدنا طريق الأقوم إنك أنت العز الأكرم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما برحمتك أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Jazakallah khair. Fik.